69 Media exclusive update.
Mimi kuna wimbo nimewahi kuufanya serikali niseme kwamba kipindi cha kampeni niliambiwa ni uimbe huo wimbo kabisa kabisa kabisa. Kwa heshima siwezi kusema nani waliniambia niimbe, sababu ni wazee wetu wakubwa sana. Huo wimbo upo na maneno na maneno na maneno na maneno na maneno kumshutumu kiongozi fulani. Mimi nikaimba, bado naogopa maskini mpaka leo. Yes. Ah, sijui ile familia walioisema, wakija kunigeukia, wakaja kuniona, watasema mimi nilimtukana mzee wao, watasema, lakini I think the family imekuja imegundua no, yule Chidi Benz, my poor poor Chidi. Hata kwa watu waliambiwa fanya this, do this, do that. Kafatisha tu na njaa zake, kachukua visenti kafanya. Watu wamemtuma afanye. Huo wimbo hujazuiwa mpaka leo. Upo kwenye mtandao, ukidownload unakuja. Na una maneno sio mazuri. Siwezi kusema tusi, lakini una maneno sio mazuri. Na hujazuiwa. Vipi uzuiwe wimbo wa Meja Kunta? Tufanye kikao, tuombe msamaha. Kuna wasanii wamefanya manyimbo ya ajabu, wameitwa wajaja na bado wanatukana BASATA, bado wanaisema BASATA. Uongo bwana, na wana time. Sasa sisi tunaomba msamaha. Okay, msamaha sio rahisi kukubalika, lakini when mnasema tunaomba msamaha, tumekubali. Tunaweza change zile part ambazo kuna matatizo tukazitoa. Msanii kama Meja Kunta sio msanii ambaye ana kipato kingi sana, lakini bwana mdogo ambaye pia anajitahidi. Video inaweza ikawa milioni 25, milioni 30. Si umeelewa? Ametoa yule bwana mdogo. Mimi siwezi kiukweli, pesa hiyo sina. Mimi binafsi video ya milioni 25 30 siwezi. Lakini Kunta wanaweza kuhangaika wakajaza watu, magari, mafuta, nini, ita huyu, ita yule, itafanya, fanya hivi, fanya kile, fanya kile. Tumeomba msamaha. Right? Sasa tukikaa mwanze kutuelezea, wewe utusaidie, utuhadisie. Ah, pale si wewe umesema hivi, si ulifanya hivi wewe, si ulikuwa unamaanisha hivi, ulifanya hivi. Maana yake you pia unatuambia lile jambo ambalo sisi hatutaki wewe utuambie. Si umeelewa? Sasa na mimi mtaani nikikaa, mimi la familia vijana wangu hawezi kaja wewe King bwana, ile video pale kwa sehemu pale jamaa umeruka kiki, bonge la kiki, kapiga jamaa bonge la ngumi. Na I'm like, huh? Mbona unikumbusha kitu ambacho sitaki unikumbushe? Kwa hiyo mimi watu waniambiaje hizo mambo. Unajua? Mtoto nakuvuta kabisa. Ndio. Kwa nini? Mama Kimu unampeleka sehemu ambayo hataki kwenda. Acha naye. Au King, jana nimesoma kashfa moja wamekuandika eti kwa sehemu ulienda ukanywa pombe ukalewa ukazima. Ah ah. Si umeelewa? Wewe vipi? Don't tell it. Hataki kusikia hiyo mambo. Kwa mtaani mimi wewe inakuwa shwari. Ah, sawa. Bro vipi? Ah, salama. Shikamoo brother. Ah, salama. Tuko bwana. Vipi chini? Ah, salama bro. Sio wewe uje uniambie mimi oya. Nimeona jana kwenye gazeti umekuandika eti umepiga bonge la msamba ukataduka yani ukajamba pale pale. Ah, no no no. What are you talking about? To me. Chidi Benz yule kule. Hapa ni Rashid. Respect me. Joti kashawahi kuja nyumbani kwangu la Ilala. Mjomba wangu mmoja yuko Ilala, marehemu sasa hivi anaitwa Ima. Tuko maskani, tumetoka maskani tunatembea kwa mbali, anko wangu akaniita Chidi, tukageuka, akamwambia oya mshtue Joti, kama Joti, anko wangu anaita, akamwambia Joti, wewe mwambie ashtue, aisue. Joti alitukana, uwezi amini. Yaani akamwambia wewe vipi babu? Haya nini? Eh? Which alikuwa right. Yaani kwamba ina maana mimi kila unaponiona mimi nishtue yani. Ngoja kwa Chidi hapa kumcheki mimi nishtue. Tuko benki nini mimi nishtue. Hotelini nataka tule msosi tumefika pale kwa Serebonge nini nishtue. Tumeenda kwa demu wetu nini shemeji mwana zetu tumefika Serebonge yote ashtue. No, respect my job. That's my job. Sawa? So uniambie umekutana tu na mimi na kwa Joti shwari bwana kushtua lazima nishtue. Ah.
Sio kweli au? Ndio zile kwa mama, oh, nipe mistari bwana, nipe mistari basi, nipe mistari. Tupe mistari wana. Yo, mimi natoa mistari watu naingia kiingilio 20,000, 30,000, 50,000, laki babu. Wanangu kwa mistari hapa kwenye maskani ya bodaboda au vipi? Nikae hapa, right? Ndio watu watasema jamaa avuta madawa bwana. Huyu jamaa madawa huyo. Vipi kakaa barabarani pale hapo jamaa mistari, hana mpango, umeelewa? So you get yourself together, right? Tusitengeneze namna ya kutengeneza laini ya kutengeneza mapene. Sio, umeelewa? Usinipe yani mswada mrefu wakati kuna mwenzangu yuko hapa, mimi sitaki kumtaja wala nini. Mimi nimesema tunda, yule kasema matunda, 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 na wewe mwacha, mimi nitajisikiaje wewe? Wewe ukiniambia mimi unaanza unanilizea kustunda. Wakati unasema matunda. Sasa nitaanza kuhisi huyu kuonga huyu. Kakupa hela huyu. Uongo jamani? Wewe nakupa hela sasa unatengeneza nini wewe? Mimi nimekuja nimedai kesi yangu hapa ya pesa za milioni yangu ya simu. Nyinyi mmeona imeisha wapi na mlikuja wote nyinyi kunioji nyinyi? Imeisha wapi? Mwe kuuliza. Au umefanya nini? Imeisha wapi? Nilikuja kushtaki mkaja waandishi wote Ilala. Imeishia wapi?
Ilishia wapi?
Imeishia wapi? Imeishia wapi?
Paka.
So that means Boomplay waliona mimi chizi yule. Even if Boomplay hawezi kufikiria, wow, the management, I'm sorry, the management, sasa tuongelee the management, right? Kama Boomplay, right? Sisi bwana ni watu tunasaidia nani? Wasanii, si ndio bwana? Mmenielewa? Sisi ndio tunasaidia nini? Wasanii. Maskini ya Mungu, Chidi hela hana. Yaani bila kumuuliza Chidi hela hana. We don't know MX na Chidi mlifanyaje. MX ulimjia usinde Chidi. Chidi mambo haya hajui, of course. He been in drugs. He been into drugs, ndio. Amekuwa mambo ya madawa mtaani, maskani, madawa mtaani, maskani, madawa. Alijuaje mambo ya Linton hapa na kupata pesa? Na wewe MX umempiga Chidi, sawa? Okay. Kwa sababu alikuwa mambo ya madawa mtaani, madawa nini mtaani, madawa, ukampiga hapo hapo, si ndio bwana? Lakini tukirudi kwenye reality, jamani, nimesema nimeshinda tuzo ya kwanza mwaka 2000 na kweli kabisa, kweli, like Boomplay, like whoever umenibia, like you, like you, like you, there's no one as a company like waseme yo Chidi njoo maskini. Chidi umetumikia hii mziki na mziki wako sisi tushawahi kuweka hapa kwenye kampuni yetu. Tutajizungusha, tutajizungusha, tutakwambia mfuate Max ndio mlikubaliana ni, lakini hii kampuni yetu tushaweka wewe picha yako na mziki wako kwenye kampuni yetu. Like seriously, take this. Eh? Jamani, uongo kweli? Yaani kama maskini sisi Boomplay tuseme unataja sisi, unatushtaki sisi, unajijua na ex wako sasa tujui. Wewe baba unatuchafulia Boomplay. Ah, come on you Boomplay. Mimi nitakaa kimya, nitaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, nasema yeah. I'll keep it thug. Won't talk to you. Take that money. Take that money. Drive those Range. Drive those Benz. I walk.
With God.
Yeah.
Inshallah.
Inshallah. I'll pray for God. Ukiniambia endelea kumwomba hivyo hivyo ujue kama atakusaidia. Yeah. I'll pray till iko siku atanisaidia. Usongee na simu, sogea pembeni au toka. Yeah. Toka kabisa yani. Usongee na simu kuna nishoot mimi, right? So umeelewa eh? Yeah, nitamwomba Mungu. Ukisema wewe endelea kuomba Mungu hapa, nitamwomba Mungu until the day atanisaidia. Ama inawezekana kumbe nao unapoishi ndio wananisaidia. Si umenielewa?
Sure.
Kwamba inawezekana ningepata nyingi na zingepotea zote. Na inawezekana napata kidogo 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 naishi poa kila siku. Ugali nyama sikosi. Si umenielewa? So if kweli kama tunasema hizi kampuni zinasaidia wasanii kweli, BASATA, COSOTA wanashindwa kweli kusema huyu Chidi jamani, kweli ametumikia. Tuanzie kampeni za marais. Nimefanya kampeni za marais, Tuanzie makampuni, show binafsi, nimefanya show binafsi, show za serikali, nimefanya show za serikali, kuzunguka nchi, nimezunguka nchi kila mkoa na vitongoji vyake, kutoa nyimbo, nimeshirikiana na kila msanii na nyimbo zipo kwenye mitandao yenu na makampuni yenu, si DJ Mwanga, si DJ nani, si wengine hata siwajui, na they have my song.
69 Media exclusive update.